Kaza kwamba kuna demu fulani hata alikuwa anatoka naye kimapenzi, yule demu akaja kuzipata hizo taarifa.
Eh. Ah.
Demu alimfuata mchiziboti paka maskani.
Ah.
Nasikia umekuwa ukisema kwamba mimi umekuwa ukitoka na mimi kimapenzi, vipi?
Ah.
Nimekuja leo, sema sema, nimekuja, sema.
Ndio mimi sasa. Sema hapo najiumauma.
Sojo ndojo ela ndo visho.
Ndio visho.
Ilikuwa ngumu.
Safi.
Watu sowo baba, watu sowo.
Haya bwana. Kuna kitu braza. Kuna kitu braza. Naomba tukizungumzie.
Kitu gani?
Ukipenda sana fursa, penda pia majukumu.
Ukipenda sana fursa.
Fursa. Ah.
Oh, fursa ama fursa?
Fursa.
Oh.
Unajua wewe ni mtu wa mihaso sana. Nakuelewa.
Ukipenda sana fursa.
Fursa.
Oh, fursa.
Ukipenda sana fursa, penda pia majukumu.
Ehe. Kabisa.
A lot of people love opportunities, but when it comes to responsibilities, that's where they draw a thick line.
Anataka moja, hataki nyingine, na zinafaa kuandamana sambamba sankule.
Kabisa. Sambamba sankule.
Kuna nyingine na wacha nyingine.
Asema hivi kwa sababu gani unajua? Kuna kitu watu wanafaa kujifunza.
Kitu gani watu wajifunze baba?
Bwana we. Mwanaume, mwanamke wako akikuomba pesa, muda mwingine huwa labda anataka kujua tu kabisa huyu mtu endapo atanioa ataweza kukidhi majukumu ya kunitunza, ya kunilea.
So huwa unapimwa
Muda mwingine na hebu muda
muda mwingine, si kwamba ni hivyo.
mwingine ni tamaa tu. Si kwamba ni hivyo, muda mwingine.
Muda mwingine
Kwa sababu si maisha ni mitihani.
kabisa kabisa.
Lazima mtu ajue akupatie mitihani ili mwisho wa siku ajue wazi kabisa huyu akinitoa kwetu atanilea kwetu.
Ehe.
Muda mwingine hata pengine pesa yuko nazo lakini anakuambia tu vipi, saluni kiasi. Pesa anazo kabisa za kununua chakula lakini anakuambia hivi na hivi na hivi na hivi. Ili ajaribu kupima kama utayaweza majukumu.
Sasa anakupima,
Huenda.
huenda ikawa anakupima.
Sawa sawa. Lakini pia sijamaliza brother.
Komsi komsa, komsi komsa. Ehe.
Sijamaliza.
Maliza baba.
Na pia mwanaume ukimwomba pesa, akwambie kwamba sina, kidogo niko down, sina kitu. Muda mwingine haimaanishi kwamba hana hela.
Kabisa. Wewe pia anakupima.
Wewe pia anakupima.
Unaweza kumvumilia wakati hana pesa?
Shika njera.
Au una akili we mtu bei?
Shika njera.
Una akili.
That's why nimekwambia kwamba watu wengi huwa wanapenda sana fursa, lakini majukumu hawayapendi.
Unachekesha mtu bei leo, unachekesha
Nachekesha ama nafurahisha?
leo, zote mbili zinaandamana. Yaani leo unachekesha ukifurahisha. Mwanamke anakupima, huenda ikawa anakupima kikomba sefunte. Mwanamume naye ukimwomba hela akikwambia hana, si kwamba eti hana, huenda pia ikawa anakupima kama kweli unaweza kumvumilia.
Kabisa. Ama je, hana, angalau siku moja useme basi baby uko sawa, huna kitu kabisa, umekoma kabisa.
Mtu bei. Umekwama baby.
Angalau nawe useme basi wacha pia wewe ukihangaika huko, mimi at least niko na chakula, wacha nihangaike hangaike, angalau baby nawe nikukwamue, ili naye ajue kwamba je, mimi nikija nikikwama kama siwezi. Je, huyu niliye naye atanisaidia? Ama endapo mimi nitapaondoka hapa duniani, watoto wangu watakuwa sefu, na huyu mtu ameenda atamwacha na
Na huyu mtu nitakayemwacha nao. Umezungumza kitu ambacho hapo nje kina dada wamesinywa sana.
amesinywa. Lakini pale mwanzo nilipokuwa naanza wamepiga makofi.
Nilipokuwa anaanza alikuwa ana ponsi.
Ana ponsi. Ulipofika pale kwa kwamba mwanamume pia akikwambia hana ni uelewe, ukaharibu stori yote.
Hapo nimevononga.
Hapo ndo stori yako imeharibikia kwa msikilizaji wetu ambaye ni Nzogo pale nje.
Baby nalumiza moyo.
Bevi nalumiza moyo. Hakuna utani wenye mwanamke haupendi kama utani wa hela. Mwanamke hataki mambo hayo kwamba ati alikuwa ananijaribu, hana. Hataki mambo hayo mwanamke. Mwanamke hataki utani huo kabisa. Mambo ya kwamba ati nilikuwa nakujaribu ni kuone utafanyaje. Mwanamke ni akiomba umpe. Anatania ama hatanii mpe. Anazo ama hanazo akikuomba mpe.
Unasikia ile kitu ya what are you bringing to the table?
Hawapendi kuulizwa hilo swali.
Sasa hiyo table kila mmoja na bring kitu kabisa.
Kabisa. Sasa hivi katika mahusiano ni hivyo.
Kabisa.
Unaleta nini? Unaingia katika mahusiano, wewe upelekwe saluni wewe. Wewe ndo ununuliwe nguo, wewe ndo ufanyiwe sijui nini. Huyu mwenzako wewe wamfanyia nini? Si ni mimi niko hapo. Nini? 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 Si mimi mwenyewe. Wewe waleta ni si mimi mwenyewe.
Mimi mwenyewe. Kwani huoni huu utamu?
Watu walitoka huko.
Kwani wewe wanionaje mimi huu utamu?
Mimi mwenyewe tayari tosha.
Mimi mwenyewe tayari tosha.
Mimi tu atosha. Haina haja. So yeye apelekwe saluni, anunuliwe nguo, apelekwe sijui wapi, anunuliwe sijui nini nini. Mwanamume yale majukumu yani yote. Yeye ukimuuliza umeleta nini, si mimi niko.
Swabibo.
Mimi mwenyewe tosha.
Swabibo.
Yeye mwenyewe akitembea na mimi yasikia raha.
Yasikia raha.
Unawachwa, anafuatwa mwingine.